Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, siku ya leo walillahi alhamdu, tukiwa tunaendelea tena na darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo tunawaletea sura ambayo ndani yake aya zote zimejaa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la Allah. Leo ndio darasa letu la siku hii ya leo. Lakini kabla hatujaingia katika darasa hilo, lazima tunakuwa na utangulizi kwanza, kisha baada ya utangulizi huo ndio tunaingia katika darasa letu la leo. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani unakaribia hivi sasa, tumebakiza masiku machache sana kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa tuwakumbushe wale ambao wana madeni ya Ramadhani wanadaiwa na bado hawajalipa madeni yao, basi ni vyema masiku haya machache yaliyobakia mtu akaanza kulipa madeni yake kabla Ramadhani haijafika. Wapo kina mama ambao walikosa kufunga kwa ajili ya hedhi, wengine kwa ajili ya uzazi, wengine kwa ajili ya kunyonyesha. Kadhalika kuna watu walikuwa wagonjwa, wanaumwa, walikuwa na maradhi, Ramadhani ikawapita, basi maradhi yao kama wamepona, basi kipindi hiki ni kipindi cha kulipa yale madeni ya Ramadhani iliyopita kabla hawajaingia katika Ramadhani hii inayokuja tukiwa hai. Na madeni haya ya Ramadhani mtu asije akadharau, kwa sababu hili ni deni la Mungu, na deni la Mungu lina haki zaidi ya kulipa deni hilo. Maana kama unajielewa unadaiwa, basi ni vyema ukalipa kabla Ramadhani nyingine haijafika. Huu ni utangulizi na huu ni ukumbusho kwetu sisi Waislamu kwamba kila mmoja akae na ajiandae kwa hilo biidhnillahi taala. Baada ya ukumbusho huo, sasa tuingie katika darasa letu la leo, na leo tumesema tutakwenda kuiangalia sura ambayo ndani yake kila kwenye aya sura hiyo imelitaja Ismul Jalali Allah, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukufu ambalo ni Allah, limejirejea kwenye aya zote. Sura hii kabla sijaisema ni sura gani, nitaeleza fadhila zake na nitaeleza namna gani mtu adumu nayo na kusoma sura hii na nini faida yake. Lakini kwanza niwakumbushe wale ambao wanapita katika darasa zetu hizo wanaangalia, lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe, kwa sababu faida yake ni kwamba kila darasa na kila mada ikitoka unakuwa wa mwanzo kuipata darasa au kupata mada kama hiyo. Na si vibaya ukaacha like yako, comment yako na kushare hizi video zetu kwa watu wengine kupata faida kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, leo tunakwenda kuizungumzia sura ambayo inaitwa Suratul Mujadala au Mujadila. Hii ndio sura pekee ndani ya Qur'ani ambayo kila kwenye aya moja ya sura hii basi imelitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah, kwenye sura hii. Zipi faida sasa za kusoma sura hii kwa mtu ambaye akadumu nayo ikawa akaifanya hii kama ndo uradi wake? Mfano akaifanya hii kila siku, akawa anasoma Suratul Mujadila, akawa halali mpaka aisome Suratul Mujadila, ikawa ndo kama uradi wake. Basi faida za kulitaja sana jina la Mwenyezi Mungu au majina ya Mungu, kuna faida takriban kama tano hivi ambazo leo ninakwenda kukueleza faida hizo. Faida ya kwanza kabisa, mahabbatillah, ni mapenzi yako juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe ukifanya sana hizi, ni maana unazidisha mapenzi baina yako wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Kwa kulitaja sana jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kwanza. Ukizidisha mapenzi kwa Allah, ukawa unamtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kuna vitu anakupa wewe. Sasa cha kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu anakupa kinga. Bi maana mtu yoyote mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu, Mungu anakuwa amempa kinga, anakuwa na kinga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana kwamba hakuna kitakachoweza kumdhuru, labda mwenyewe Mungu atoe idhini kwamba kitu hicho kimdhuru, kwa mtu mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi ambao mmeamini mkumbukeni ama mtajeni Mwenyezi Mungu tena kumtaja kwa wingi. Ndio maana ukiangalia hata Mtume wetu Muhammad katufundisha adhkari mbalimbali, yote hii ni kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukitoka nyumbani basi kuna dua kutoka nyumbani, adhkari kutoka nyumbani. Ukirejea nyumbani kuna adhkari ya kurejea nyumbani. Ukiingia chooni kuna adhkari ya kuingia chooni. Unapoamka kuna adhkari ya kuamka. Unapolala kuna adhkari ya kulalia. Yaani kila mpaka unapoingia sokoni, mpaka unapofanya tendo la ndoa kuna adhkari mbalimbali Mtume kazifundisha. Kwa hiyo Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, mtajeni sana Mwenyezi Mungu kwa wingi. Sasa sura hii kila kwenye aya moja kuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah, Allah. Kwa hiyo faida ya kwanza, mahaba baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakupenda sana wewe kwa vile wewe kumtaja yeye mara kwa mara. Na ukimtaja basi faida ya pili, Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi. Bi maana wewe utakuwa ndani ya ulinzi wa Allah. Hakuna kitu ambacho wewe kinaweza kukutisha kwa mtu mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukienda sehemu ambayo unajua sehemu hii ni ya hatari, sehemu hii kuna watu wabaya, lakini midhali wewe unadumu na dhikri, Mwenyezi Mungu atakukinga. Hii ni faida ya pili. Faida ya tatu, alqurba au alqurba min Allah. Faida ya tatu, alqurba min Allah, unakuwa karibu zaidi na Mungu. Na ukiwa karibu zaidi na Mungu, ina maana Mungu kila utakachoomba Mwenyezi Mungu atakupa. Kila utakachokiomba Mwenyezi Mungu atakupa. Hii ni faida ya tatu ya mtu mwenye kudumu sana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakupa kile ambacho wewe utakitaka, kwa sababu wewe ushakuwa ni waliyullah, wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida ya tatu, Sheikh. Wa karibu na Mungu, kumtaja sana Mungu, basi kile utakachokiomba Mwenyezi Mungu atakupa sana kabisa. Faida ya nne, alhidayati, uongozi. Mungu atakuongoza ukiwa una desturi ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Ikiwa ulali wewe ushindi kutwa nzima ukakaa hivi hivi, lazima umtaje sana Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupa hidaya, Mungu atakuongoza wallahi lazim. Na ukiongozwa na Mungu Sheikh, basi hakuna tena kuweza kukupotosha. Hii ni faida ngapi? Hii ni faida ya nne. Faida ya tano, kwa mtu mwenye kumtaja Mungu, basi mtu huyu dua zake 99.9% zinakubalika. Huyu ameshakuwa waliyullah, wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii Suratul Mujadila kwa mtu ambaye atadumu nayo kuisoma, aidha kwa kila siku akawa anasoma Suratul Mujadila, Suratul Mujadila, mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atampenda sana, atampenda sana mtu huyu. Lakini faida ya pili, mtu huyu atakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana kama atakuwa karibu, yale maombi yake atakayemwomba Allah, iwe amemwomba kwa Kiarabu ama kwa Kiswahili, Mwenyezi Mungu atamjibu haraka sana mtu ambaye yuko karibu naye. Hii ni faida ya pili kwa mtu ambaye atakayesoma hii surati Al-Mujadila, Surati Al-Mujadila. Na kama hauwezi kusoma rafiki yangu, basi mtafute hata ustadhi wa karibu yako, mwambie bwana, nakuomba shekhe, mimi kila siku ya Ijumaa njoo nisomee Qur'ani nyumbani kwangu. Maana hutoweza kumwambia kila siku aje, mwambie angalau kila Ijumaa ama Jumatatu njoo nisomee Qur'ani nyumbani kwako. Na unamuelekeza, nataka unisomee Suratul Mujadila nyumbani kwangu, unaisoma. La umeshindwa kabisa kabisa, basi walau chukua hata kwenye kaseti yako, weka Suratul Mujadila iwe nasoma pale nyumbani kwako. Lakini hayo yote huwezi, basi walau kulitaja au kuyataja majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii sura kila kwenye aya moja imejirudia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah, Allah, Allah. Idumu sana kuisoma hii sura Mujadila. Kwanza unakuwa na mahaba baina yako na Mungu, Mungu anakupenda sana. Lakini la pili, unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tatu, unapata sultana, utawala, uongozi. Mungu anakupa izza, anakupa utukufu kwa mtu mwenye kuisoma sura hii. Yule ambaye anataka uongozi, anataka cheo, anataka kutukuzwa, anataka nafasi, kuonekana iza, basi dumu sana na kuisoma hii Suratu Al-Mujadila. Insha Allah, kwa leo tunaishi hapa, tukutane katika darasa lijalo la azkari na dua, kuendelea na dua na azkari mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.